Amina.
Amen.
Kuna wengine wananisikiza kwa njia ya mtandao. Mungu apate kuwavusha na Mungu apate kuwabariki. Amen.
Amina.
Amen. Bila kupoteza muda, katika siku njema leo tunaenda kujifunza maandiko na stori, hasa habari za ukuaji. Na siku njema leo nataka niende kukufundisha upate kujua kwa nini watu wengi, andika, kwa nini watu wengi wanaomba. Kwa nini watu wengi wanaomba? Jitahidi kuwa na kasi ya kuandika na kuchukua maelezo haya na kunakili neno hili na andiko hili. Kwa nini watu wengi wanaomba lakini hawana nguvu za Roho Mtakatifu? Hebu kila mtu amuulize mwenzake kwamba kwa nini watu wengi, muulize mwenzako kwa nini watu wengi, muulize mwenzako kwa nini watu wengi wanaomba lakini hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Jiulize wewe mwenyewe nafsini mwako, jiulize wewe mwenyewe. Unaambiwaje? Amen. Ninaenda kukupa sababu saba kwamba kwa nini watu wengi wanaomba lakini hawana nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa nini watu wengi, wengine utaweza kukuta wananena pengine, lakini hatuoni ile ufanyaji kazi na uhalisia wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa watu wengi wanaweza kuwa na uzoefu wa kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini wasionekane kuwa na nguvu zake, kwa sababu kujazwa na Roho na kutembea katika nguvu za Roho ni mambo yanayohusiana, lakini si sawa kabisa. Kwamba watu wengi wanaweza akajazwa na Roho, wengine wakaanza kuexperience kunena kwa lugha, wengine wakaanza kuwa na uzoefu na maisha ya Roho Mtakatifu. Yaani unavyokutana nao wanaomba, unavyokutana nao wanaongea, wananena, yani wanaonekana watu wenye uzoefu na Roho Mtakatifu. Lakini mbona nguvu za Roho Mtakatifu hazionekani? Lakini mbona maisha yao hayaonyeshi kuwa na uhalisia wa nguvu za Roho Mtakatifu? Kwa Biblia inatuonyesha kwamba nguvu za Roho Mtakatifu hutiririka kupitia maisha ya utiifu. Nguvu za Roho Mtakatifu hutiririka kupitia maisha ya utiifu. Nguvu za Roho Mtakatifu hutiririka kupitia ushirika wa karibu na Mungu. Tunapokuwa tunaendelea kuwa na ushirika wa karibu na Mungu, kama hivi tunavyoendelea kuomba, kama hivi tunavyoendelea kuhitaji zaidi kushiriki neno, kufundishwa, kama hivi ambavyo unaendelea kuhitaji neema ya Mungu katika maisha yako. Kila siku unajichocheza, kila siku na kila wasaa unaomba, una masaa ya kuomba, una masaa ya kusoma neno, una masaa ya kulitafakari neno. Hapo huo ushirika na ukaribu na Mungu, ndivyo nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza kuwa na wewe katika maisha ya kila siku. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu hutiririka kupitia maisha yaliyotengwa kwa ajili yake. Wewe lazima uwe ujitambue kwamba ni kijana, ni mama, ni mtu ambaye Mungu amekuchagua, si kwa bahati mbaya, hapana, bali kunayo sababu ambayo Mungu kwa nini amekuchagua. Kwa hiyo we mwenyewe umejitenga kwa ajili ya kuwa chombo cha kutumia na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu hayuko tayari kumtumia mtu ambaye yeye mwenyewe hayuko tayari. Nitaenda kukupa sababu saba kwamba kwa nini Watu wengi wanaomba lakini hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Sababu namba moja, sababu namba moja, sababu namba moja, kutokaa katika ushirika wa karibu na Mungu. Sababu namba moja, kutokaa katika ushirika wa karibu na Mungu.
Amina.
Kwa kuto kukaa katika ushirika wa karibu na Mungu ni sababu ambayo inawafanya watu wengi wasipate kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Nguvu za Roho Mtakatifu si tukio la siku moja. Unavyojazwa siku ya kwanza, unabidi uendelee kukaa katika ushirika wa karibu na Mungu.
Amina.
Kwa sababu Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake wakae ndani yake. Kitabu cha Yohana sura ya 15, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 8.
Amina.
Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake wakae ndani yake. Kukaa ndani yake manake wakae katika maombi, wakae katika neno la Mungu, wakae katika maisha ya ibada, wakae katika maisha ya siri mbele za Mungu, ili kuendeleza moto wa kiroho ndani ya maisha yao.
Amina.
Hata wewe pia lazima ukae katika ushirika ukae katika ushirika wa karibu na Mungu. Tutajuaje unakaa katika ushirika wa karibu na Mungu? Lazima uishi maisha ya ibada. Lazima uishi katika maisha ya maombi. Lazima upate neno kama hivi. Haleluya.
Amina.
Lazima uishi katika maisha ya ibada. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 8. Kwa lazima utambue kwamba unabidi ukae katika maisha ya maombi, neno la Mungu, ibada na maisha siri mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo ukikaa ndani ya Kristo, kukaa ndani ya Kristo unakaaje?
Amen.
Unakaa katika kwa njia ya maombi, kusikiza neno lake, kuwa mtii, kuwa na ushirika wa kila siku, ukaribu wa kila siku na Mungu. Kwa sababu usipokaa ndani ya Kristo hautozaa sana.
Amina.
Asa mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya. Haleluya. Haleluya. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Kwa hiyo lazima kila siku binti, lazima kila siku uwe na ushirika na Mungu, uwe na ukaribu na Mungu. Lazima kila siku uombe, lazima kila siku utafakari neno, lazima kila siku uzingatie uongozi wa Roho Mtakatifu. Sema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Sababu ya pili ni kutokujua utambulisho wako wa kiroho. Kutokujua utambulisho wako wa kiroho. Andika kutokujua utambulisho wako wa kiroho. Kwa hiyo usikae tu ni mtu ambaye unasema ni mwana maombi, usikae ni mtu ambaye unasema umeokoka, lakini hakuna nguvu za Roho Mtakatifu, yani hakuna ile manifestation ya nguvu za Roho Mtakatifu. Sababu ya pili, kwa nini sasa watu wengi wanaomba, watu wengi wapo kanisani, lakini hawana nguvu za Roho Mtakatifu? Sababu ya pili ni kutokujua utambulisho wako au utambulisho wao wa kiroho. Kutokujua utambulisho wako wa kiroho. Shetani anaangalia, je, wewe unajua utambulisho wako wa kiroho? Je, wewe unajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa njia ya imani, kwa sababu yeye alifanywa, yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, nasi tumeitwa wana wa Mungu kwa kumwamini mwana wa pendo la Mungu. Je, unajua utambulisho wako wewe? Haleluya. Kwa nguvu yoyote, kwa nini nguvu hazifanyi kazi? Kwa nini watu wanaweza kawa wanaomba lakini wanaona hawawezi hata kukemea pepo, hawawezi hata kuamuru magonjwa, hawawezi hata kuamuru shida? Yaani hakuna ile manifestation ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu watu wengi hawajui utambulisho wao, hawajui utambulisho wao. Kitabu cha Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Maandiko yanasema akatufufua pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Maana yake wewe umeketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Baba katika kiti cha enzi kwa imani. Kwa sisi tumekufa na tumefufuka pamoja na Kristo. Utambulisho wako wa kiroho, wewe umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Je, utambulisho huo unabidi ujue, hata kama ukiona shida yoyote, hata kama ukiona pepo, shida yoyote, utapata kujua kwamba mimi utambulisho wangu nimeketi pamoja na Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Wale wana wa Skewa walivyokuwa wanaikemea pepo, walivyoikemea pepo, pepo haikuangalia walivyotamka kwa jina la Yesu, lakini pepo iliwaambia kwamba Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Walivyoambiwa vile, wao wakaanza kubabaika, kwa sababu walikuwa hawana neno, walikuwa hawajui utambulisho wao, walitamka tamka tu, pengine walikuwa wameokoka. Kwa tunakutana na warokole wengi, watu wengi ambao hawawezi kuzidisha nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Hawajui utambulisho wao ni upi. Kwa ukiwa na ujinga unakufanya uishi maisha ya utumwa, angali ni mwana wa mfalme.
Amen.
Kwa ili usiishi maisha ya chini kimamlaka, usitawaliwe. Kuna watu eti wanashangaa, eti wanaogopa wachawi, eti wanaanza kuogopa wachawi, waganga, kuogopa shida, si ulozi, si nini. Unaogopaje vile? Ni kwa sababu haujui utambulisho wako ni upi. Kuna watu hawaishi kwa mamlaka, hawatembei kwa mamlaka, wakiona magonjwa wanaanza kuogopa, wanaona kama vile wanakufa. Hapana, unabidi ujue utambulisho wako ni upi.
Amen.
Ukiwa mjinga usipotambua, ukiwa mjinga wa kiroho, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Pengine unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa kila siku una ushirika wa karibu na Mungu, unaomba jioni, unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba usiku, lakini usipotambua utambulisho wako bado ni mwanga wa imani.
Amen.
Kwa ujinga unamfanya mfalme kuishi kama mtumwa. Kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7, Mhubiri 10:7, Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Asa mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Hii ni ajabu, ndivyo vilivyopo sasa hivi. Yaani wana wa wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa ambao watumwa ndo wanatembea kwa farasi.
Amen.
Shida ni nini?
Shida ni kwa sababu watu hawajatambua utambulisho wao. Bwana akupe kutambua utambulisho wako katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema Bwana akupe kutambua utambulisho wako katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu alivyokutana na majaribu jangwani, alivyokutana na majaribu akupaniki. Usikasirike binti, usikasirike mama, kijana usikasirike. Unapokutana na majaribu usikasirike, kwa sababu ukikasirika utaanguka. Ukikasirika utaenda mbele zaidi.
Amen.
Shetani Yesu Kristo alivyokutana na majaribu akupaniki, akukasirika. Kwa nini unakasirika? Ni kwa sababu hujui utambulisho wako ni upi. Lakini ukijua utambulisho wako ni upi, hautokasirika, hautopaniki. Kwa sababu ukijua utambulisho wako lazima utakaa na neno. Yesu alipokutana na majaribu mlimani akupaniki, bali alijibu kulingana na utambulisho wake. Na mimi nakuombea wewe unayenisikiliza leo kwamba utakapokutana na majaribu usipaniki, bali ujibu majaribu hayo kulingana na utambulisho wako, ya kuwa wewe umeketishwa, umeketi pamoja na mwana wa pendo la Mungu katika mkono wa kuume. Amen. Ulikufa na kufufuka na Kristo. Amen.
Amina.
Usijibu mashambulizi, usijibu shida, usijibu kwa kupaniki. Utambue utambulisho wako. Sema, e Bwana, e Bwana Yesu,
Ee Bwana,
unisaidie
unisaidie
nitambue
nitambue
utambulisho wangu,
utambulisho wangu,
nitambue
nitambue
utambulisho wangu
utambulisho wangu
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Amen. Sababu ya tatu kwa nini unaweza ukawa unaomba alafu nguvu za Roho Mtakatifu hata unaweza hata hazidhihiriki katika maisha yako. Sababu ya tatu ni kutokusamehe. Kutokusamehe na uchafu, kutokusamehe na uchafu wa ndani ya moyo.
Amina.
Kutokusamehe na uchafu wa ndani ya moyo. Nataka nikwambie jambo moja kwamba hata kama kuna mtu ni rafiki yako, ni mtu unayemfahamu, ameanguka, amepotea, maandiko anasema ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa moyo wa upole. Haleluya.
Amen.
Rejezaneni, samehe. Ninawaambia kila siku kwamba mjifunze moyo wa kusamehe.
Amina.
Amen.
Amen.
Jifunze kusamehe, kwa sababu kwa nini watu watembee katika nguvu za Roho Mtakatifu? Sababu moja wapo ni kwa sababu hawana moyo wa kusamehe na uchafu wa ndani ya moyo. Usiruhusu machungu yakae ndani ya moyo wako. Usiruhusu fitina ikae ndani ya moyo wako. Usiruhusu masengenyo, uongo ukae ndani ya moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko, anasema linda sana moyo wako kuliko vingine vyote vilindavyo, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Samehe. Ukiumizwa, jifunze kusamehe.
Amen.
Uwe ni mtu wa kusamehe kwa wepesi, kwa sababu usiposamehe ni vigumu kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa mtu hajaumbiwa kusamehe, mtu hajawa na moyo wa kusamehe, mtu hajawa mwepesi kusamehe, haya atembee katika nguvu za Roho Mtakatifu, atateketeza watu, atatamka laana kwa watu. Ndio maana unakuta kuna watu ni wana maombi, wanaomba.
Amen.
Unaweza kukuta mtu anaomba, mtu yuko kanisani anaomba, akikwambia mifungo ambayo anaomba ni kupita maelezo, lakini unashangaa mbona nguvu za Roho Mtakatifu hazidhihiriki kwake. Kutokusamehe, kutokusamehe, kutokusamehe ni kansa ya kiroho.
Amina.
Binti, jifunze kusamehe
Amen.
ili wenye rehema, maana watapokea rehema. Mama, jifunze kusamehe. Kuna watu wamekuumiza, wasamehe. Kuna ndugu wamekuumiza, wasamehe. Aidha ni wazazi wamekuumiza, wasamehe. Jifunze kusamehe.
Lakini pia usiruhusu uchafu wote wa moyo, uchafu wa ndani ya moyo.
Amen.
Usiruhusu uchafu wa ndani ya moyo. Yachunguze maisha yako, maisha asirini mwako. Unawaza nini? Unaongea nini? Vijana, wa mama, wa baba, maisha asirini.
Amen.
Lazima uhakikishe maisha yako ya sirini ni masafi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa sirini na Mungu anakuangalia pia sirini.
Amina.
Unaweza ukatokezea vizuri, tutaangalia mbona huyu binti ananena, anaomba, lakini hakuna chochote. Mbona huyu mama, huyu babu anaomba, lakini hamna chochote. Hatuoni watu wanavyokuwa anaomba, angalau wale wanaomzunguka kupata ile nguvu na wao. Kwa nini hatuoni?
Amina.
Haleluya. Maisha sirini. Hakikisha maisha sirini, maisha sirini. Moja ya dhambi za hatari sana ni dhambi za siri. Usifiche dhambi za siri. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na bahati nzuri hapa hakuna mtu anayeweza kuficha dhambi za siri katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wewe utaishi maisha ya haki kwa sababu umemfuata mwenye haki. Haleluya.
Amen.
Na kutamkia upate kuzishinda dhambi za siri. Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10.
Amina.
Zaburi 51 mstari wa 10. Daudi alitambua amefanya kosa. Ukitambua umefanya kosa, hata sirini, hata sirini, mwambie Mungu akuumbie moyo safi. Mwambie Mungu akuumbie.
Moyo safi.
Zaburi sura ya 51 mstari wa 10. E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Hebu kila mtu aseme, E Mungu, uniumbie moyo safi,
Niumbie moyo safi,
uifanye upya roho
unifanye upya roho
iliyotulia ndani yangu.
iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Usinitenge
Usinitenge
na uso wako,
na uso wako,
wala roho yako mtakatifu
wala Roho wako Mtakatifu
usiniondolee.
usiniondolee.
Unirudishie
Unirudishie
furaha ya wokovu wako,
furaha ya wokovu wako,
unitegemeze
unitegemeze
kwa roho
kwa roho
ya wepesi.
ya wema.
Amen.
Amen.
Sababu ya nne, kwa nini watu wengi wanaomba lakini nguvu ya Roho Mtakatifu haidhihiriki? Sababu ya nne ni kujitenga, kujitenga na neno la Mungu, kujitenga na neno la Mungu, kujitenga na neno la Mungu. Watu wengi wanaweza wakataka kuomba, wakataka kuhudhuria kanisani, wakataka kuimba, wakataka, lakini kwenye wakati wa neno haoni hata mmoja. Hata kwenye mikutano ya injili ya sasa hivi wanakwaya wengi, waimbaji wengi wanaweza wakaimba wakafanyeje, baada tu ya kuimba wanaondoka, wanapuzia neno.
Amen.
Usije ukajitenga na neno la Mungu.
Amina.
Usije ukapuzia mafundisho ya neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu ukijitenga yani kadri unavyojitenga na neno la Mungu ndivyo na roho na nguvu za Roho Mtakatifu zinapungua kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi ndani ya mtu ambaye hana neno.
Amina.
Roho Mtakatifu ni mkimya kwa mtu ambaye hana neno, kwa mtu ambaye aliishi neno, kwa mtu ambaye alisikilizi neno, kwa mtu ambaye hakubali kuhubiriwa neno, kwa mtu ambaye hakubali kufundishwa. Roho Mtakatifu ni mkimya kwa mtu huyo. Na ndio maana watu wengi wanapenda kuomba sana, kunena sana, lakini wakati wa neno wanakimbia. Na ndio maana hivyo inatufanya watu wengi na inafanya watu wengi wasipate kuona na wasipate kudhihirishwa zile nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 16.
Yohana sura 6 mstari wa 16. I mean, sorry, Yohana sura 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sina nielewa. Anasema aliwaambia maneno, lakini maneno aliyowaambia yanatiwa uzima na roho, kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima. Sina nielewa.
Amina.
Yaani mtu ambaye pia anasikiliza neno bila kuwa na roho, maana yake ni vigumu hilo neno kuwa na uzima. Lakini pia mtu mwenye Roho Mtakatifu bila kuwa na neno, roho atatia uzima nini? Eti ili roho atie uzima lazima kwanza kuwepo neno. Kwa Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia maandiko, kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kumshuhudia Kristo, analithibitisha neno. Kwa ukikosa neno na Roho Mtakatifu anakaa kimya. Nguvu za Roho Mtakatifu, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani mwako unakuwa hufanyi kazi. Kwa Roho Mtakatifu ni mkimya kwa mtu ambaye ana neno. Umenielewa? Kwa ukianza kujiondoa, kujitenga, unaambia, nakwambia ni muda wa mafundisho, unajitenga, unapuuzia. Ndivyo unavyokuwa unajitenga na sauti ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Na ndio maana baadhi ya mabinti hapa na baadhi ya watu baada ya kuendelea kufundishwa, baada ya kuendelea kuomba pamoja na kufundishwa, ndivyo wanaanza kusikia tena sauti ya nini? Sauti ya Roho. Wanaanza kushuhudiwa. Wanaanza, kwa nini? Ni kwa sababu umejiconnect kwenye neno. Unalisikiza neno. Kwa ukijidisconnect kwenye neno, pia ndivyo unavyojitenga na sauti ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa nguvu haifanyi kazi, nguvu haifanyi kazi bila ukweli. Nanyi mtajua kweli, naye itawaweka huru. Na Roho Mtakatifu anakuja kukuangaza, anasema ndiyo Roho wa kweli, yeye atawaongoza awatie katika kweli yote, na neno ndiyo kweli. Kwa bila kweli, bila kweli, bila kweli, bila kweli, Roho Mtakatifu anakaa kimya. Halo,
Amen.
haleluya. Kwa nguvu inaanza kufanya kazi pale ambapo unaanza kuliishi neno, unaanza kulikumbuka neno, unaanza kuishi unachofundishwa, unaanza kutamka neno, unaanza kujifunza kuanza kutamka hivi ni nini Mungu amesema, ni nini Mungu leo Mungu amenisisitiza, Mungu amenisisitiza nini? Mungu amenisisitiza ya kwamba niwe na ukarimu. Amenisisitiza nini? Amesema imenipasa niombe kila saa. Mungu amenisisitiza nini leo? Kwa unavyokuwa unaanza kuishi neno, ndivyo Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema kupitia neno.
Amina sana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya tano, kwa nini watu wengi wanaomba? Na mimi sitaki tu wewe uombe alafu usiwe na manifestation ya nguvu za Roho Mtakatifu. Sitaki tu uombe alafu hauna udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sitaki tu uombe alafu nguvu za Roho Mtakatifu hata hazidhihiriki kwako. Unakuta eti mtu anaomba hapo anaumwa, anapitia shida, magonjwa, changamoto. No, hapana. Lazima tuombe alafu tunaona utoshelevu katika maisha yetu. Lazima tuombe alafu tunaona kufanikiwa katika maisha yetu. Lazima tuombe alafu tunaona uponyaji unafanya kazi. Lazima uombe alafu unaona kuvuka, unaona kuvuka kila siku katika maisha yako.
Amina.
Haleluya. Sababu ya tano ni kupuuzia maisha ya maombi. Kupuuzia maisha ya maombi. Sababu nyingine kwa nini watu wengi wanaanza kukosa ile nguvu ya Roho Mtakatifu au hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaweza akawa ni mtu ambaye anasikiza sana neno, ana neno la kutosha, lakini hana maisha ya maombi. Anapuuzia maisha ya maombi. Na ndio maana tumeweka maisha ya maombi, tumeweka maombi, vipindi vya maombi. Lazima tuombe asubuhi na mapema alfajiri, lazima tuombe mchana, lazima tuombe jioni, lazima tuombe usiku, lazima tuamke kuomba, lazima waombe.
Amina.
Maandiko yanakuambia kitabu cha Luka 18, Luka 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Binti, usikate tamaa.
Amen.
Halo.
Amen.
Hii ni yani anasema imewapasa, maanake unaagizwa wewe uishi maisha ya maombi. Lazima uishi maisha ya maombi ili upite kwenye majaribu kwa wepesi. Lazima ujifunze kuishi maisha ya maombi. Ili Roho Mtakatifu aseme na wewe, lazima kwenye maombi. Kwa sababu kwenye maombi ndio unatengenezwa, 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 unauishwa kwenye maombi, unatengenezwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Utukufu kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Ishi maisha ya maombi.
Amen.
Kila siku lazima utambue maisha ya maombi, umuhimu wa maisha ya maombi. Binti, omba. Kama hivi mna umoja, mnajumuika, mnaomba, mnaomba pamoja. Pata mtu wa kuomba naye, omba. Zaidi unaomba, unafunga. Ratiba za kufunga unafunga. Hapo ndipo unaendelea kutengenezwa, unaendelea kuisha nafsi, kuisha roho ndani, ili ianze kusema na Roho Mtakatifu anauishwa ndani katika maisha ya maombi, katika maisha ya maombi, siku baada ya siku unavyoishi katika maisha ya maombi, hakika roho inauishwa ndani mwako.
Amen.
Huwezi ukataka kujazwa na Roho Mtakatifu alafu kila siku unajijaza, ndo unalala hata uombi, ndo hata jioni hauombi, ndo hata mchana hauombi, ndo hata nini hauombi. Sasa unatakaje uvuke majaribu? No, ili uvuke majaribu lazima uishi maisha ya maombi.
Amina sana.
Sio tu kwamba Mungu nisaidie, Mungu na no, lazima kwanza uombe, utengenezwe katika maombi.
Amina.
Unabidi utambue kwamba oksijeni yako ya katika ulimwengu wa roho ni maombi.
Amen. Amen.
Usiache maombi. Jambo la sita kuelekea mwisho ni uzembe wa kiroho. Uzembe wa kiroho. Acha uzembe.
Kiroho.
Acha uzembe.
Kiroho.
Uzembe, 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 uzembe ni muuaji wa taratibu taratibu. Ukianza kufanya uzembe, mara leo ukiambiwa ibada, labda ibada ya maombi ya saa 2 unafanya uzembe. Ibada ya maombi, ibada ya mafundisho unafanya uzembe. Ibada unafanya uzembe. Ule uzembe unaanza kutafuna ile imani, ule moto, ile nguvu, huo uzembe, uzembe, uzembe. Sema nakemea uzembe wa kiroho.
Nakemea uzembe wa kiroho.
Sema nakemea uzembe wa kiroho ndani yangu.
Nakemea uzembe wa kiroho ndani yangu.
Nakataa uzembe wa kiroho ndani yangu.
Nakataa uzembe wa kiroho ndani yangu.
Ninakataa roho ya uzembe.
Nakataa roho ya uzembe.
Haleluya. Na sababu ya mwisho ni kukosa utii kwa Mungu. Kukosa utii
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kukosa utii kwa Mungu. Jifunze sana kuwa mtii wa kuzingatia maelekezo unayoambiwa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Maandiko anasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Mungu anawapa Roho Mtakatifu wanaomtii. Mungu anaachilia nguvu na neema kwa watu wanaomtii.
Amina.
Watu wengi wanaomba kwa ajili ya maelekezo mengine, lakini maelekezo ambayo wamepewa sasa hivi hawayazingatii. Unapewa maelekezo leo, wewe unataka maelekezo ya kesho, lakini haya leo unayapuuzia.
Usipende kupuuzia maelekezo na mwongozo unaopewa.
Amina.
Usipende kupuuzia maelekezo na mwongozo unaopewa. Ukipewa maelekezo madhabahuni, zingatia.
Amina.
Binti zingatie, mama zingatia. Kwa sababu Mungu anawaangalia watu wanaotii.
Amen.
Maandiko yanasema mkinipenda mkazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Mkinipenda, lazima kwanza umpende Kristo, uzingatie maelekezo yake, anakuelekeza nini.
Amen.
Kama unampenda Kristo lazima uzingatie, lazima uwe na utii.
Amina.
Ukiwa na Roho Mtakatifu bila kuwa na utii, ukiwa na Roho Mtakatifu unasema nina Roho Mtakatifu lakini hauna utii. Ni sawasawa na mtu kuwa na gari ila ana funguo za gari. Gari ni muhimu lakini hautotembea. Utii wa maelekezo utavuka kwa wepesi zaidi. Binti, huduma yako itakuwa kwa wepesi zaidi. Mama, utapanda viwango vya uponyaji, viwango vya kupokea uponyaji, viwango vya kupokea baraka, viwango vya kuinuliwa kwa wepesi zaidi, kwa sababu unatii.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nguvu sio miemko. Nguvu za Roho Mtakatifu waga sio miemko, bali nguvu za Roho Mtakatifu zinahitaji na wewe ushiriki. Uwe ni mshirika, ushiriki. Uonyeshe utii wako, uonyeshe kujitoa kwako, uonyeshe kuomba, uonyeshe kufunga. Hapo ndio tunasema hakika hakika mtu huyu. Ninakuombea kwa neno hili, ninakuombea kwa neno hili, Bwana akuvushe.
Amen.
Ninakuombea usikae katika maisha ya kiwango kimoja ya kunena kwa lugha tu, ya kuomba tu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu hazizidiki kupitia wewe.
Amen.
Ninakuombea hakika ukapate kuwa ni mshuhuda wa halisia, hakika kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ziko pamoja na wewe.
Amen.
Roho Mtakatifu akae pamoja na wewe, pamoja na nguvu zake.
Amina.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu akae ndani mwako pamoja na nguvu zake, ili upate kumshuhudia Kristo kwa ujasiri. Anasema lakini mtapokea nguvu, na wewe upokee nguvu, upokee nguvu, upokee nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana akubariki na Bwana akuvushe
Amina.
katika jina la